Mchezo wa mpira ni furaha kuona wachezaji wakinyumbulika uwanjani. Timu zote mbili zimeonyesha kiwango bora sana, ushindani umekuwa mkubwa sana, na hiyo ndio Tanzania tunaitaka, kuona mpira wa Tanzania unakuwa. Tumeshuhudia Yanga wamecheza vizuri, walibanwa pamoja na kwamba Mtibwa tulichezesha vijana wadogo chini ya miaka 20, lakini walibanwa Yanga wakawa na presha kubwa. Ukiangalia mlinda mlango wetu amefanya kazi nzuri sana, na baadaye Yanga akaamua kupiga mipira ya mbali ambayo mlinda mlango wetu hakuwa na ufahamu, walijua wanaendelea kucheza zile pasi, na hicho ndicho kilichotumaliza. Magoli yote mawili yamefungwa kwa umbali kiasi cha kwamba alijua mlinda mlango wetu kwamba hawa wanacheza pasi moja mbili moja mbili za kugongeana, lakini Yanga aliamua kupiga mashuti ya mbali ambayo iliwapelekea Yanga kupata ushindi. Na Yanga aligundua kwamba mlinda mlango huyu kwenda jirani huwezi ukaweza kupata goli, lazima upige mipira ya kushitukiza ambayo ilisaidia Yanga kupata ushindi.
Pengine performance ya leo kwa Mtibwa Sugar, ukiwa kama msemaji, ofisa habari, inakupa matumaini kiasi gani kwenye msimu huu?
Ndio mimi naamini tuna kikosi kizuri sana sana, kizuri sana, na nimuombe Rais wa Shirikisho la Mpira la Tanzania aendelee kushikilia kuhakikisha waamuzi wanaendelea kuwa makini na uchezeshaji wa michezo ya ligi kuu, tofauti na misimu iliyopita.
Ndio.
Sasa hivi nimeangalia nchi nzima kwenye viwanja ambavyo vinachezwa ligi kuu, nimeshuhudia waamuzi baada ya mchezo wanapeana mikono na wachezaji na benchi la ufundi. Ndiko tunakotaka Tanzania ifike. Msimu uliopita ilikuwa hamna, kuna mtu ana mechi 10 basi kila mechi yeye goli tu, hata offside mkono na nini, hakikishe tu anashinda. Ilikuwa sio mpira. Mimi nilisikitika sana kuona msimu ule ligi inakosa usimamizi wa kusimamia sheria 17, lakini sasa hivi tutawashuhudia mchezo mzuri na tutawapa tamaa mashabiki wetu kujaa viwanjani kushuhudia michezo ya ligi kuu.
Mshambuliaji wako Kasim Shaibu Mayele alipoteza nafasi ya wazi mno, pengine uchanga wa kucheza na timu kubwa kama Yanga ndio imepelekea hivyo.
Ni kweli hicho kitu nadhani atajilaumu mwenyewe, kukosa nafasi nyingi tu pale. Mwisho alibaki yeye na mlinda mlango wa Yanga kutengeneza utulivu tu. Ule ni uchanga bado, pressure ile kucheza na timu kubwa lazima uwe na pressure kubwa, na hiyo ndio kilichosababisha. Tungekuwa makini mshambuliaji wetu tungesema mengine leo. Nadhani hii ni swala la wataalamu wetu wa ufundi kuona namna gani wanarekebisha ili michezo inakuja tufanye vizuri.
Nje ya uwanja ulitamba sana, utamwambia nini Ally Kamwe?
Mwanangu yule, mwanangu, na nimefurahi kwamba aliwaita mashabiki wa Yanga kuja viwanjani, na lengo lilikuwa tu kwamba baba amekuja, njoeni mumsalimie kutoka Mtibwa. Kwa hiyo hili tu nimefurahi kuona watu ambao amewaleta Ally Kamwe, na Ally Kamwe ni familia ya Kifaru, mwanangu. Kwa hiyo alipoleta watu akasema, jamani, baba kaja kutoka Mtibwa, njoeni mumsalimie. Kwa hiyo hilo ndio ambalo nimefurahi kuona ameita mashabiki wake wengi kuja. Mchezo wa mpira ni mchezo wa furaha, sio mchezo wa ugomvi. Kwa hiki kitu kwangu au kwa sisi wana michezo kimetujenga kujenga mahusiano zaidi siku hadi siku.
Una lolote? Sawa, tunashukuru sana mtani.
Yeye ndio mwenye dhamana kusimamia mpira.
Mmetoka kwenye championship, mmekuwa kama mabingwa, mmekuja kwenye ligi kuu Tanzania bara. Pengine haswa mnatarajia kitu cha namna gani na mipango yenu ni ya ipi haswa kuhakikisha ya kwamba mnafanya vizuri ndani ya msimu huu wa ligi kuu Tanzania bara ya NBC?
Nadhani sasa hivi tunasubiri ujio wa kocha mkuu. Atakapokuja kocha mkuu tuone anachangia vipi kuifanya Mtibwa iweze kufanya vyema kwenye ligi kuu ya NBC.
Shukrani sana.